Na kadri unavyochota maji ya bahari, maji yanabaki pale pale, wingi unabaki pale pale. Kwa hiyo tunaomba sisi ambao ni waumini wa dini zenu tuendelee kuchota hayo maji ya bahari ambayo yatatuletea amani. Kuna jambo moja ambalo ningependa kulisisitiza tu katika hafla ya leo, ni kusisitiza umuhimu wa kazi zenu mnazozifanya kila siku viongozi wa dini, kazi za usuluhishi na upatanishi. Nchini hapa Tanzania, mahakama imepewa wadhifa wa kutoa haki, lakini katika shughuli zetu za kila siku, katika migongano katika jamii zetu, upatanishi mkubwa na usuluhishi mkubwa hufanywa na viongozi wa dini. Nyinyi mara nyingi ndio huwa mko mstari wa mbele katika kutatua migogoro mingi ambayo haifiki mahakamani hata siku moja. Na katika kutoaji haki hapa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kusisitiza umuhimu wa usuluhishi na upatanishi ambao unafanyika nje ya mahakama, kazi ambayo viongozi wetu wa dini mmekuwa mkifanya kwa ufanisi mkubwa. Mifano ipo mingi ya usuluhishi na upatanishi mnaofanya na kuimarisha amani na utulivu katika familia, katika majirani, mitaa na waumini wa dini. Kama viongozi wa dini mngekuwa mnaweka takwimu za shughuli za usuluhishi na upatanishi nchi nzima mnazofanya kila siku, nadhani kungekuwa na vitabu vingi ambavyo tungekosa pahali pa kupaweka. Eneo moja ambalo ningependa kusisitiza ambalo ni chanzo kikubwa cha migogoro ni eneo la mirathi. Hili ni eneo ambalo dini zetu wote limesimamia kwa ukamilifu, lakini kutokana na mapungufu ya ubinadamu ndiyo maana unakuta kesi za mirathi nyingi zinaletwa mahakamani, ni kwa sababu tu tunashindwa kuzisuluhisha katika ngazi za dini. Na waomba endeleeni kutumia elimu yenu ya dini kuwasaidia wananchi ili waweze kupata suluhu na upatanishi ambayo ndio msingi wa amani katika maisha yao ya kila siku. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusia ambalo linaendana na hafla ya leo ni amani, udugu na mshikamano kama kinga katika jamii yoyote. Shirikiana, mnakula pamoja. Sisi ambao ni waumini wa dini zenu huwa tunafuata mstari, lakini tukiona mnafarakana na sisi tunawafuata vile vile tunafarakana. Nitatoa tu mfano wa ziara ambayo ilifanywa na Baba Mtakatifu alipotembelea Abu Dhabi katika Falme za Kiarabu mwezi Februari mwaka huu, kitendo ambacho kilibadilisha muonekano wa mahusiano kati ya hizi dini kubwa hapa duniani na ikabadili kabisa misimamo ya watu ambao walikuwa hawajazoea kabisa kuona kiongozi mkubwa kutoka dini nyingine akikaribishwa na kupewa heshima zote katikati ya nchi za Kiarabu. Sasa mwandishi mmoja alinukuu na kusema faida ambayo ilipatikana kutokana na ziara hiyo. Alisema wananchi wa Falme za Kiarabu wanamuona Baba Mtakatifu Francisco kuwa ni kielelezo na chombo cha amani. Ni chombo cha amani, maridhiano na udugu, mambo ya msingi yanayoweza kuimarisha majadiliano ya kidini katika ukweli na uwazi. Wanamuona kwamba ni chombo cha amani na utulivu kati ya watu wa mataifa, na vile vile itakumbukwa kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya kanisa kwa Baba Mtakatifu kutembelea Falme za Kiarabu. Kwa hiyo kitendo tu cha kutembelea Falme za Kiarabu imebadilisha hali ya amani kwa mwananchi wa kawaida. Hapa kwetu Tanzania, namna ambayo kamati ya amani inavyowaleta pamoja viongozi wa dini na wa madhehebu mbalimbali na kukubali kufanya kazi kwa ushirikiano na maridhiano ni kielelezo na ni kioo ambacho sisi tunaowafuata lazima tuwafuate. Na wasihi kupitia kamati za amani mtumie nafasi ya nguvu kubwa ambazo viongozi wa dini mnazo kuimarisha udugu ya wafuasi wa dini na madhehebu mbalimbali hapa Tanzania. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ningependa kuwaomba wajumbe wa kamati ya amani watumie nguvu za kimaadili na kiimani ya kiroho kushawishi katika utungaji wa sheria za kidunia pale zinapotungwa. Mara nyingi Siku hizi tunasahau kwamba sheria zinapotungwa na Bunge lazima zizingatie misingi ya maadili. Mara nyingi sheria ambayo haina msingi wa maadili inakuwa ni sheria ambayo haijasimikwa katika ardhi ambayo ni imara. Kwa hiyo tuwe makini na tuangalie jamii zetu kwa umakini, tuangalie mabadiliko ya kijamii, ya kiuchumi, tuendelee kuhakikisha kwamba maadili yanazingatiwa katika mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kijamii yanayoendelea hapa nchini. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia usiku wa leo ni tofauti ndani ya taasisi. Mara nyingi kukiwa na kutokuelewana ndani ya taasisi za kidini, amani haitakuwa kuwepo kabisa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uhuru wa mtu kuamini dini anayotaka, kutangaza dini na kufanya ibada, na imesisitiza kwamba shughuli za kueneza dini na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Hii ibara ya 19 ya katiba ina maana muhimu kwamba endapo tunakuwa na kutofautiana ndani ya dini au ndani ya dhehebu, ni vizuri tujaribu kutafuta ufumbuzi ndani ya dhehebu husika bila kutoa migogoro hiyo nje ya dini au taasisi husika. Tuepuke kuzivuta migogoro yetu na kuzivuta mamlaka ya nchi, kwa mfano mahakama, serikali na bunge, ziwe sehemu ya migogoro za kidini, kwa sababu tukizivuta hizi mamlaka hali ya amani itapotea. Shehe Mkuu na Mufti, uhuru wa shughuli za dini hapa Tanzania imepewa mkazo zaidi, na nafahamu taasisi zenu nyingi zinafahamu ile sheria ya miunganisho ya wadhamini sura namba 318 ambayo imekazia umuhimu wa migogoro ndani ya taasisi za dini zimalizike ndani ya hizo taasisi, kwa sababu kuna mfumo wa kisheria ambao upo unasaidia kumaliza migogoro. Na kama migogoro itaondoka ndani ya taasisi, angalau inaweza kutatuliwa na vyombo kama Baraza la Maaskofu la Katoliki linapewa nguvu vile vile ya kujaribu kutatua. Jumuiya ya Kikristo ya Tanzania imepewa mamlaka ya kutatua hiyo migogoro. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limepewa mamlaka hayo. Kwa hiyo mfumo upo wa sisi kufanya shughuli zetu za kidini ndani ya taasisi za kidini bila kuzitoa nje na kutoa nafasi ya kuingiliwa na mamlaka za nchi.